Ya, kwanza ni shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu ndilo ambalo limetoa hizi takwimu na kututangaza sisi kuwa nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika na nafasi ya 39 duniani. Watu wengi wamekuwa na maswali, wengine wamefikia hatua ya kukataa kabisa kwamba haiwezekani hili jambo, si la kweli, sijui takwimu za magumashi, sijui na nini, maneno mengi sana. Lakini mimi nataka niwakumbushe kitu kimoja tu wa Tanzania na wapenzi wa ligi kuu ya NBC kwamba sisi tumefanya mambo makubwa mengi, lakini niyataje labda matatu au manne ambayo kwa kiasi kikubwa sana ameubadili mpira wetu. Jambo la kwanza ni kwenye usimamizi wa ligi, michezo ya ligi. Standard ya kimataifa iko hivi. Kwenye mchezo kuna mtu anaitwa general coordinator, mratibu wa mchezo. Wakati mchezo unaendelea, mezani hapa kuna mtu unamuona amekaa. Michezo yote ya ligi kuu kuna mtu unamuona amekaa. Achana na mwamuzi wa akiba. Kunakuwa na afisa ameketi kwenye kiti pale. Yule ni mratibu wa mchezo. Jukumu lake kubwa ni kuhakikisha taratibu zote za mchezo zinafuatwa. Sasa hii ni standard ambayo wenzetu wa CAF, wenzetu wa FIFA wamekuwa wakiifanya kwa miaka mingi. Sisi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na kusini mwa jangwa la Sahara, sisi ni katika nchi chache ambazo zimeamua kuingia hiyo gharama ya kuhakikisha kila mchezo kuna huyo afisa anaitwa general coordinator. Na matokeo yake ni kwamba michezo yetu sisi ya ligi ina standard za kimataifa. Na ndio maana utaona kuna wakati unaweza ukamchukia afisa habari, unaweza ukamchukia general coordinator akikwambia usipite hapo, rudi huku, rudi kule. Zile ndizo standard za kimataifa. Ulaya huko wenzetu michezo ya CAF ndio iko hivyo. Kuna taratibu ambazo wenzetu ligi zingine hawazifuati kabisa. Kwa hiyo ligi zao hizi taasisi za kimataifa zinapoenda kupima, zinaangalia hizi michezo, wanaangalia, wanaona vitu vya hovyo hovyo tu vinafanyika. Kocha anahojiwa uchochoroni, hakuna bango, hakuna, ndio vitu ambavyo vinaonesha utofauti wetu sisi na wao. Lakini jambo jingine ni standard ya viwanja vinavyotumika kwa ligi. Wewe ni mwandishi wa habari wa hapa Morogoro, mara mwisho uliona lini hapa mchezo wa ligi kuu unachezwa?
Kama miaka 2 nyuma.
Miaka miwili nyuma. Kwa nini? Kwa sababu uwanja ulifungiwa, ulikosa sifa za kuchezewa michezo ya ligi kuu. Sisi tunataka michezo yote ya ligi ichezwe kwenye viwanja ambavyo vinakidhi matakwa ya kanuni na sheria namba 1 kati ya zile 17 za mpira wa miguu. Lakini tunataka pia uwanja ule uwe unaendana na hadhi ya ligi yetu sisi. Before hapa ligi yetu ilikuwa nafasi ya 10 barani Afrika. Kwa hiyo tulikuwa tunataka viwanja vinavyotumika kwa kuchezea michezo ya ligi viwe vinafanana na hadhi ya ligi ya 10 kwa ubora barani Afrika. Sasa imefika namba 5. Nataka nikuambie tu kwamba sasa hivi viwanja vyote vitakavyotumika kuchezea ligi ni vile ambavyo vitakwenda na standard ya ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika na ya 39 duniani. Hiyo ni kwa upande wa viwanja, lakini nikukumbushe kitu kingine. Ligi kuu ya NBC miaka michache nyuma, kwenye vijiwe vyetu vya kahawa vile watu wa mpira tulikuwa tunaizungumza sana. Hapana. Hilo ndio jibu, hapana. Sisi tulikuwa tunazungumzia Arsenal, tulikuwa tunazungumzia Manchester United, tulikuwa tunazungumzia Real Madrid, Barcelona, ndio story zetu. Lakini kiukweli kwa sasa hivi ukienda kwenye vijiwe, katika story 10 za mpira zitapigwa 7 za ligi kuu ya NBC.
Au bandaumiza.
Itakuja moja ya England, itatoka hapo itarudi ya NBC, alafu ndipo itakuja ya La Liga. Kwa nini? Ni kwa sababu ligi hii sasa hivi inazungumzika, inajadilika, ina sifa na ile hadhi ya kwamba kwa nini tuizungumzie. Kwa hiyo nyie kwa namna ambavyo sisi wa Tanzania tunaizungumza hapa ndani ndivyo inavyozungumzwa nje. Sisi tunaichukulia poa, wanasema ukiwa na kitu chako ndani, hata mke akiwa ndani unaweza ukamuona mzuri, lakini uzuri unaouona kwa huyo mke wako ni tofauti na jirani yako anavyomuona. Yeye anamuona mzuri zaidi ya unavyomuona wewe. Kwa hiyo mimi nikuambie, kwenye michezo hii inahusisha timu hizi kubwa, timu maarufu, timu ambazo zina mashabiki wengi, Simba na Yanga, dabi. Mimi napokea maombi ya mialiko ya wanahabari kutoka Ulaya, kutoka mataifa kadhaa ya hapa Afrika. Wote hao wanatoka kule kuja kufanya coverage ya huu mchezo. Kwa nini wanakuja? Ni kwa sababu kwao watu wanataka stories za huo mchezo. Ni mchezo ambao unaitangaza ligi. Kwa hiyo ukiangalia hivi vitu plus cha mwisho kabisa, mpunga. Ligi yetu sasa hivi na wadhamini watatu. Kwa uhakika nikwambie, hizi timu hizi waulize, watafute, waambie mnaishije siku hizi ukilinganisha na miaka mitatu nyuma au minne. Hayo ndiyo yanayotofautisha sisi na hao ambao nyewe mnadhani wanatuzidi.
Sisi tuko vizuri, tuna standard za kimataifa na sasa hivi tunaendelea. Yaani hapa tulipofikia sasa hivi tunakaa vikao, tunasema kwa nini namba 5. Sisi ikiisha msimu wa ligi tunakaa chini tunajadili mapungufu, tunajadili ubora. Mapungufu tunayafanyia kazi. Tulivyomaliza msimu uliopita ambapo tulikuwa nafasi ya 10, tulikaa chini tukazungumzia mapungufu. Lakini lengo letu sisi lilikuwa ni kwanza ni kuhakikisha tunaendelea kusalia ndani ya 10 bora. Lakini tusogee.